Jina langu naitwa Askofu Filipo Baji. Mimi ni askofu mstaafu, nilikuwa askofu wa Dayosisi ya Tanga na tangu nimestaafu mpaka sasa huu ni mwaka wa 12. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu natumika kwa njia nyingine tofauti. Kwa sasa ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana, ingawa kimsingi kwa kweli bado inaitwa St. John's University of Tanzania, ndipo mahali ambapo ninatumika na kumtumikia Mungu. Nashukuru kupata nafasi hii ya kusema mambo machache juu ya Kwaresma ambayo haiko mbali. Tarehe 22 itakuwa Jumatano ya Majivu, ndio tunaanza mfungo wa Kwaresima. Na mfungo huu wa Kwaresima ni mfungo wa siku 40. Siku ambazo tunafunga ukiondoa siku za Bwana ambazo hizo hatufungi. Siku ya Bwana inakuwa siku ya Bwana ambayo Mungu tunamtukuza. Na kimsingi kuanzia sasa na kuelekea mbele mpaka tutakapofika siku ile ya Jumatano ya Majivu, hiki chote ni kipindi cha maandalizi. Na maandalizi yaliyo sahihi ya Kwaresima ni maandalizi yanayotupelekea katika toba. Toba ndiyo msingi wa Kwaresima. Watu kutubu, kutengeneza maisha, kumwomba Mungu anyooshe njia ili tuendelee kumuishia Mungu katika maisha yetu. Na kufunga kimsingi kabisa ni kufunga. Funga chakula na chochote kile kwa muda ambao mtu anapenda. Muda wa kawaida watu wanapenda kufungua saa 12 jioni, lakini wako wanaofungua saa 9 kwa sababu wengine wanasema saa 9 ndio kipindi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikufa, kwa hiyo mtu anaona afungue pale. Mimi nadhani muda sio jambo la kuhangaika nalo sana, lakini kule kufunga kwetu. Kufunga kwetu kuna maana gani? Kufunga kwetu kuwe na maana ya kugeuka katika maisha yetu, kwamba tuendelee kuishi maisha ya toba, maisha ambayo yanamtukuza Mungu kila siku na sio tu wakati huu wa Kwaresima. Kufunga iwe ni tabia yetu. Katika safari ya maisha yetu yako mambo mengine magumu, na maandiko matakatifu yanasema namna hii hayawezi kutoka isipokuwa kwa kufunga. Kwa hiyo kufunga ni silaha, silaha ambayo tukiitumia tunamshinda muovu shetani, kwa sababu tunapofunga tunajisogeza karibu na Mungu zaidi. Kama Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe alifunga siku 40, tena yeye alifunga mchana na usiku, na kufunga kwake alijisogeza karibu na Mungu zaidi. Na hata maandiko yanasema aliporudi kutoka kule nyikani alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, kwa sababu Roho Mtakatifu alimjaza. Na sisi tunapofunga, Mungu anatupa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nguvu hizi ni za msingi, na nguvu hizi tunazipata kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akishawajia Roho Mtakatifu juu yenu, ndivyo mtakapoweza kuwa mashahidi wangu. Kuwa mashahidi ni wale watu ambao wameona kweli utukufu wa Mungu. Shahidi ni yule ambaye ameshuhudia mambo makubwa ya Mungu ambayo amefanya. Kwa hiyo kipindi hiki cha Kwaresima ni kipindi ambacho tunawaita Wakristo kutafakari maisha yao, kutengeneza maisha yao, wamrudie Mungu kwa njia ya toba, kurarua mioyo, sio kurarua mavazi, lakini turarue mioyo yetu. Maana yake tuitengeneze mioyo yetu katika toba, katika kujutia yale mapungufu yetu, lakini kujisogeza karibu na Mungu ili yeye Mungu aweze kutubeba na kutuwezesha katika safari yetu. Tumkaribishe Bwana katika Kwaresima hii, tukitafakari maisha yetu na mwenendo wetu, na hasa tukijitazama wenyewe katika maisha yetu ya kiroho. Tunapofunga tumrudie Bwana. Tunapofunga tuwakumbuke watu mbalimbali walio wadhaifu, walio na tabu, walio na mapungufu mbalimbali. Kwa sababu tunapofunga maanake tunajinyima sisi ili kuwawezesha wengine. Tunapofunga tunajinyima sisi ili kuwezesha kanisa la Mungu katika mipango yake. Na tunapofunga maanake tunajinyima mambo mbalimbali. Na yale mambo ambayo tunajifunga tunajinyima, yale mambo tunahitaji kumuinulia Mungu katika sadaka zetu na katika sala zetu. Mungu akubarikini sana katika kipindi hiki cha Kwaresima kinachokuja.
Tuhudhurie wote. Tunapopakwa majivu katika paji la uso, litukumbushe ya kwamba wewe binadamu ni mavumbi na kwamba mavumbini utarudi. Na kabla hatujarudi kule mavumbini, maana yake wajibu wetu mkubwa ni kuyatengeneza maisha yetu ili Bwana atakapokuja atukute tunakesha. Akubarikini sana Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.